Mtazamaji, zaidi ya familia 500 zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko karibu na mto Nyando.
Hii ni baada ya mto huo kufurika na kuvunja kingo zake.
Katika eneo la Suswa, kaunti ya Narok, hali si hali. Mvua inayoendelea kunyesha imeweza kusababisha uharibifu mkubwa wa mali na miundo mbinu.
Hassan Mugambi basi anatuarifu zaidi kutoka Narok.
Jumamosi jioni na taswira ilikuwa hii katika barabara kuu ya Narok kuelekea Nairobi. Maji yaliyofurika kutoka mlima Longonot yakisomba magari moja baada ya nyingine, wakazi wakiungana mkono pamoja na kuwaokoa walio katika hatari hii. Jumapili asubuhi na hali ni kama hii katika eneo hili, tingatinga hili likisaidia katika kuyakwamua magari yaliyotoswa katika changarawe, wenyewe wakiwa wamejiwasilisha hapa, wengi wakiwa na bahati ya kuona siku nyingine baada ya kuonana ana kwa ana na mauti hiyo hapo jana. Hali ikawa sio tofauti sana kwa dereva huyu, wakazi wa eneo hili wakilaumu wanaokata miti katika msitu wa mlima Longonot kama wale waliosababisha maji kuteremka katika mkondo huu kwa kasi iliyosababisha uharibifu. Maji hayo yaliyokuwa na kasi na nguvu za kusomba hata magari makubwa yalitoka katika mlima Longonot na kuelekea hadi mto Ewaso Kedong, yakiyapeleka maji haya hadi ziwa Magadi. Haya yanajiri huku magari mengine kadhaa yakisombwa katika kaunti ya Turkana, hali ikitangazwa sio tofauti katika kaunti ya Siaya,
Bila nimesika mbuzi ha? Sasa hatujui, ona mabisani yangu na nguo imejaa na maji.
Manyumba zetu zimeharibika, maji imeingia kwa nini, kwa manyumba zetu, na tumesema county government atusaidie.
ambapo wakazi wamearifiwa kuhamia maeneo salama baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake.
Na mtazamaji, ilikuwa ni taarifa ya Hassan Mugambi iliyoweza kutiwa sauti na Saida Swaleh. Lakini sasa moja kwa moja tunaungana na mwanahabari Hassan Mugambi akiwa eneo la Suswa, tujuze ni yapi yanayojiri kwa hivi sasa, maanake tunaarifiwa hata wao pia wameweza kukwama.
Bila shaka.
Naam, shukran sana Lulu na Kanze mkiwa kule kwenye studio na ndio kama unavyosema pia sisi tumepatikana katika msongamano huu wa magari ambao uko kilomita na kilomita kadhaa hapa katika eneo hili la Suswa. Hapa ambapo tupo panajulikana kama Suswa Kedong, na ni hapa ambapo kulikuwa na mafuriko hayo hapo jana, na tuliweza kuona magari 7 yakiweza kusombwa katika eneo hili, na kama unavyoona nyuma yangu bado hadi kufikia sasa maji bado yangali yanapita katika eneo hili kufuatia mvua ilionyesha adhuhuri ya leo katika mlima Longonot ulioko sio mbali sana na hapa, na kama unavyoona basi wasafiri wameweza kukwama katika eneo hili, hawajui wafanyeje. Wamekuwa hapa kutoka kwa masaa kadhaa sasa. Na ukiangalia upande huu mwingine kuna gari ndogo lililoko hapa ambalo pia vile vile kabisa limeweza kuzama ndani ya tope ambalo liko katika eneo hili na kuweza kukwama katika eneo hili. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, maafisa wa polisi wakijaribu kuondoa msongamano huu katika maeneo ya mijini kule chini, na vile vile kabisa kuna maafisa wa kampuni ya Kichina ambayo inashughulikia swala zima la utengenezaji wa SGR ambao wako hapo pia vile vile kabisa wakitumia tingatinga zao kuweza kukwamua baadhi ya magari ambayo yameweza kuwa yenye kukwama. Lakini kile ambacho wasafiri wote ambao wako hapa kwa sasa wanaomba ni kwamba mvua hiyo ambayo imekuwa ikinyesha katika mlima Longonot usiweze kuwa yenye kuendelea, manake itatuma maji mengine mengi zaidi katika eneo hili na kuenda basi wakawa wenye kusombwa. Na vile vile kabisa nasi pia tuko hapa na tunataraji kwamba msongamano huu utaweza kukamilika ndiposa nasi tuweze kurejea katika maeneo ya Nairobi. Iwapo basi una swali Lulu ama Kanze.
Na labda swali moja tu, washikadau katika eneo hilo ama ukisema kaunti ya Narok, je, wameweza kuzungumza wakasema ni mbinu gani ambazo wataweza kutumia kuhakikisha kwamba hali hii haitokei tena? Maanake tunaarifiwa kwamba ni taarifa zinazo ni mwaka jana tuliweza kuona eneo la Narok mradhi pia ambapo liliweza kusombwa na maji, na mwaka huu tena hali ni hiyo hiyo. Je, kuna njia yoyote ambayo wamesema kwamba kidogo wanaweza kuifanya kuhakikisha kwamba hali hiyo haitokei tena?
Na yale ambayo wanataraji ama wanatoa pendekezo iweze kufanyika ni kwamba sheria ile ya kutokata miti milimani iwe yenye kutekelezwa bila ya mapendeleo yoyote. Manake wengi wa wale ambao tuliweza kuzungumza nao hii leo walikuwa wanasema kwamba kwa sababu kuu ya maji haya kuteremka vilima hivi kwa kasi mno kama ilivyokuwa inaonekana hapo jana, na hata kuweza kusomba baadhi ya magari ambayo yalikuwa yapo barabarani, ni kwa sababu hamna kizuizi chochote ambacho kinazuia na kupunguza ile kasi ya maji hayo katika milima hiyo, manake miti imeweza kuwa yenye kukatwa. Lulu.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi. Bila shaka tunatumai kwamba utaweza kupata namna ya kuweza kurudi Nairobi baada ya msongamano huo kugoma.